Kamanda wa polisi mkoani Singida SACP Geoffrey Kamwela amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambayo imehusisha basi la Mtei Express lenye usajili wa namba T742 ACU lililokuwa likitokea Singida na kuelekea jijini Arusha. Pikipiki aina ya Sludge yenye usajili wa namba T368 BXZ ambayo ilikuwa imepakia watoto watatu na baba yao akiendesha. Katika hatua nyingine, Kamanda Kamwela amewataja waliokufa papo hapo ni Tabiri Shabani, Kasim Shabani na Hamza Shabani kafa wakati akipatiwa matibabu, na dereva wa pikipiki ambaye ni baba wa watoto hao amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Singida.
Kwa hiyo kutokana na ajali hiyo, abiria ambao walikuwa kwenye pikipiki waliofariki, majina yao ni kama ifuatavyo: Tamili Shabani, umri bado hatujaupata kwa sababu bado tuko kwenye eneo la tukio. Wa pili anaitwa Kasim Shabani na watatu anaitwa Hamza Shabani. Huyu ndiye ambaye amefariki wakati akipatiwa matibabu. Na dereva wa pikipiki hiyo ambaye anaitwa Shabani Bunku bado yuko hospitalini. Katika tukio hili ni kwamba wananchi wa eneo hili ambao walifanikiwa kufika mapema baada ya ajali hiyo kutokea, inaonekana kwamba waliamua kujichukulia sheria mkononi, na sheria hiyo walioamua kujichukulia mkononi ni ya kuliteketeza basi.
Kwa upande wake, shuhuda wa tukio hilo ambaye naye alikuwa abiria Bwana Nakomola Thomas amesema dereva pikipiki aliamua kukata kona upande wa kulia bila kuangalia kama nyuma kuna basi linakuja na kusababisha kugongwa na basi na kuburuzwa hadi pembeni mwa barabara.
Kulikuwa na pikipiki ambayo imepakia abiria wanne. Sasa kumbe kuna sehemu ya kukatisha mbele kidogo, alafu sisi gari yetu Mtei inakuja iko spidi. Kwa hiyo yule dereva wa pikipiki bodaboda bila kusimama na kuangalia nyuma kuna nini, akaanza kukatisha, akanakatisha. Wakati huo gari imeshafika, basi letu imeshafika karibu.
Kutoka hapa Singida, Elisante Mkumbo wa ITV.